Yule mchumba ndugu wangu, sio kwamba labda naongea mimi nakuongelea kinafiki au kinini. Yule mchumba mdogo wangu waingiliki
Sasa mwanangu, adui. Yaani mimi watoto wazuri wote mimi kwangu ndo kambi yao, yaani kambi yaso hii. Yaani achomoki mtu hata huyu.
za mdogo wangu Rashidi Gondo, si unamjua
Gondo mimi namjua.
Gondo ashindoga na kitu
Gondo namjua mnyama lakini unyama wake kwangu hajafika.
pale kafogeti.
Gondo kashindwa pale.
Omari Majidi,
Gondo kashindwa Omari.
Majidi naye si unamjua Majidi kafogeti.
Nampata.
Wewe nani mdogo wangu? Mimi mwenyewe miziki yangu mimi mwenyewe bado sijaweka formula zangu na nini misondo ni kudikwazo, lakini yule mchumba haingiliki.
Basi sikia mwanangu. Unaona uhakika mimi namshindo ule.
So na uhakika hicho nimekwambiaje, yule mchumba yani iko hivi, yani ninachokwambia kwamba yani uingie kichwa kichwa mdogo wangu hawezi kuelewa misondo hivyo.
Nisikilize mwanangu, yaani mwanamke ushawishi tu. Yaani ukiona ushawishi mzuri ananasa kwenye mitego.
Akukubali, mimi sina kwambia mzee kwa mbishi babu.
Yaani hao wote ushawishi hawana mwanangu. Yaani somo la communication skills. Hivyo vitu tafuta kwetu she, mnafeli wapi? Sikiliza sasa. Kama unanibishia, mimi sitaki ubishi ambao hauna faida. Tuwekeane simu, mimi naweka simu yangu hii hapa. Kama ule mtoto akinikataa.
Baba, hapo matatizo sitaki.
Kama ule mtoto akinikataa.
Matatizo sitaki. Unaweka simu, lete tamu.
Ah, si simu hii hapa.
Lete.
Akinikataa unachukua simu.
Sasa silete.
Ila mimi nakaa nayo. Mimi na uhakika.
Ngoja nimpigie simu aje. Swala simu tu hilo.
Baribu.
Toa laini zako basi.
Mimi hata line na sacrifice mimi. Oh, mwanangu mimi ninaswaga kinoma mwanangu, hujajua tu.
Sikia nikwambie, mimi na tunaheshimiana sana mwanangu. Yule mpige simu.
Blaza, pige simu, hamna shida kujiuliza mara mbili. Alafu nitakapokutakatisha sasa hizo mali zako.
Ndugu wangu ushaika simu kwa simu.
Alafu kwa dharau thamini kitu 10,000.
Naweka simu.
Unaweka simu? Baridi. Leo unaondoka na simu mbili leo. Kaniamini.
Naweka simu.
Yeah.
Gondo, Gondo ashinde Gondo, inge miziki yake Gondo eh.
Oa Gondwe nani baba, wewe mbongee.
Majidi ashinde Majidi wewe mdogo.
Blaza kapokea huyo.
Bado naita. Wale.
Majidi Majidi, Gondo Gondwe nani?
Mambo vipi?
Gondo Gondo.
Tupo hapa mtaani. Tulia kidogo. Samahani, unaweza ukaja mara moja? Ah, wewe njoo tu, kuna issue mara moja tu, kuna mtu ana mazungumzo kidogo na wewe.
Akinisikiliza tukaisha huyo.
Hamna. Tupo nje hapo na nyako wako karibu na kiona. Ah, poa, nakusikilizia chao basi. Naam. Na poa poa. Usilale sasa nini huyo nani anaongea hapo? Wewe njoo mara moja afu tuendelee na shughuli zako bwana. Ah, poa.
Ah, ndo naitwa Ana. Mambo vipi? Nimesikia sikia habari zako mtaani hapa kwamba kuna binti fulani kigoli hivi yupo mtaa huu anaishi. Nikasema hebu nijitazamie mwenyewe kwanza kwa macho yangu binti mwenyewe yuko vipi. Ndio jamaa akakupigia simu uje ukutane na mimi. Sasa nisikilize. Ujue umri wangu mimi ushaenda, sio kwamba nimezeeka, yani nishakuwa kijana, nimeshafika umri wa majukumu. Kwa hiyo unapofikia umri wa majukumu lazima utafute ni binti gani ambaye anaweza kukufaa kwa ajili ya nini? Malizia basi. Kwa ajili ya mahusiano, ndoa, pate vitoto nini, vinakuja nyumbani vinakufaisha. Baba baba, unajua. Kwa hiyo nikawa natamani kwamba nifanyeje? Nikupate wewe kwa sababu nimesikia sana habari zako zimesambaa kwamba wewe ni binti ambaye una heshima zako. Na wasichana, nikupe siri moja. Wasichana wote wazuri ambao wana heshima zao wanastahili kukaa katika himaya yangu, kwa sababu himaya yangu ni himaya ambayo ninajua sana kukea. Najua nini maana ya mapenzi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kama hutojali, nilikuwa naomba uniruhusu niwe mwandani wako.
Umemaliza?
Ya, mimi nadhani nimezungumza, nimemaliza. Mtoto mzuri sana. Kwa hiyo watoto wazuri wote lazima wapate Vijana kama sisi ambao tunajitambua.
Hivi kaka vipi? Mbona fisho?
Oa mdogo. Oya. Kama nilijua tu mdogo wangu. Vipi? Umemaliza ongo? Oya. Vipi umeua?
Mchumba. Mimi kama nilivyokuambia, mimi ninakupenda na wasichana wazuri wote wa mtaa huu. Wanatakiwa wewe
Mdogo wangu hizo dharau.
yaani kama tulivyo. Subiri basi mchumba.
Iya wewe, naambia mchumba mdogo wangu atadharau. Dakika kadhaa mkocha na mchumba na lala hapo mdogo sidharau hizo nini sasa?
Wa chifu.
Chifu nini? Miziki haiwezi nishakuchana mdogo wangu. Na niliu Majidi.
Subiri hapa sasa alikuwa mchumba.
Gondwe. Ile miziki ile ngoma ngumu mdogo wangu mimi nilikuchana afu nitadharau. Huu mchumba hatari. Hasa ile ngoma naenda kuikamata mwenyewe kwa mtaa.
Sasa ule mchumba mwanangu alikuwa ashaanza kukubali. Sema sijui kimetokea nini.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Mimi mwenyewe nashangaa mwanangu, sijui kimetokea.
Unashangaa nini sasa?
Oh mwanangu sikia sasa simu yangu wapi sasa?
We, makubaliano alikuwa nini?
Sasa nilisema akinikataa.
Yuko wapi sasa?
Sasa katoroka kaondoka hajamaliza mazungumzo. Kama vipi mlete tena?
Wewe dakika tatu tu mdogo wangu nalala hapo mchumba nakaa anakusikiza wewe ushalala.
Sasa mwanangu wewe si ungekaa.
Basi bora ungemwambia mimi siwezi kutongoza kuliko nalala mbele yake dharau mdogo wangu. Hapo wenyewe hamjaenda nani unalala. Nimekwambiaje Gondwe?
Sasa mwanangu hizo dharau. Mimi nikienda ndani mimi ningemwasha kweli kiunyama yani.
Majidi. Wewe unalala hamna tatizo hapo mdogo wangu.
Ndio ndani, lakini ndani mimi silali. Chumbani mimi nilale.
Sasa umelala hapo mdogo wangu kwenye kumaliza show na ushinde kulala ndani.
Sasa umefanya fiti na unajua kabisa mimi.